Kwa mwendo huu anaoenda nao, naamini Harmonize sasa anakoelekea ni kutuwekea flyover kuanzia Mbagala mpaka Mtwara. Harmonize anachokifanya Chris Brown kuna sehemu kimemvutia. Unajua kolabo za wasanii jinsi zilivyo, we unaweza ukahisi kwamba Diamond au Harmonize anafanya kolabo labda na Lil Wayne, ukahisi kwamba amelipa hela nyingi sana. Kumbe msanii anatokea kumpenda msanii mwenzie. Kama mapenzi ya Chris Brown yamejitokeza kumpenda Harmonize, Diamond, sijui Mario, sijui wote wanatakiwa waungane na Harmonize. Ni sawasawa tumeenda kusimamisha timu yetu ya taifa.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. Unaonaje unapokuwa unamuona Harmonize anazidi kuvunja rekodi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kupitia hii ngoma yake ya Single Again?
Hayo ni majibu yanayotokea sasa hivi. Nadhani kwenye peji zenu na interview nyingi ambazo pia ukizichambua utakuta niliyazungumzia yepi kipindi cha nyuma. Kuna siku niliwaambia nikaambia, kuna siku moja nilikuwa na jamaa mmoja yule alikuwa anaizungumzia WCB, anaitwa nani?
Bakari.
Yes, Bakari. Nikawaambia Harmonize, niliwaambia kwanza. Sawa, Harmonize ni jini. Anafanya show, anaimba, anajituma. Nilikuambia siku moja nikakwambia Harmonize ni moto wa kuotea mbali. Anafanya jambo katika mazingira ya sio ubinadamu, yani kuonyesha kabisa mimi niko tofauti na watu wengine. Haya yanayotokea sasa hivi ni majibu yangu kwamba Harmonize atashuka kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu na Harmonize anapanda kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu akishirikisha jitihada zake. Kwa hiyo hichi anachokifanya sasa hivi Harmonize bado pia. Kama unamuona sasa hivi anavunja rekodi, mimi nakwambia bado. Sijui unanielewa? Yaani bado Harmonize. Hapo unapomuona sasa hivi Harmonize bado kabisa. Yaani bado ndo kwanza trailer. Yaani wasubiri movie.
Wakina nani hao sasa?
Hao wengine ambao wako kwenye chati nao ambao wanaona kwamba Harmonize yuko namba 1, mimi niko namba 6, nataka nikae kwenye namba 1 ya Harmonize. Yaani watasubiri sana mpaka Harmonize aiachie namba 1 ile waje kukaa wao. Ni mbali sana. Uwezo wa Harmonize ni mwingi, ushauri sasa hivi anaupata wa kutosha, ana watu wa kutosha. Kuna kakaangu pale anaitwa nani, meneja wetu sasa hivi huyu? Nani?
Meneja Dingano.
Manager Dingano. Na muappreciate sana brother kwa sababu hata yeye alivyokuwepo katika hiyo sehemu sasa hivi kuna vitu vinabadilika. Jamaa ana IQ fulani, ana maujanja fulani, ana vitu fulani, na nilikuwa nazungumza kipindi cha nyuma, Harmonize ajitahidi kuweka washauri wazuri, ajitahidi kuweka watu wenye uelewa, wenye IQ zaidi ili waweze kumsogeza sehemu nyingine. Na naona hawa watu wanazidi kuplay part yake ipasavyo. Harmonize ananyoosha, yani apindi sasa hivi ananyoosha, anafanya kitu kizuri, na ninamuombea Mungu, namuombea Mungu. Msanii namba 1 duniani, R&B single duniani namba 1. Nije kuona kazi akiwa na Harmonize. Nitafurahi sana, nitafurahi sana, nitafurahi sana nikiwa nasimama sehemu ya Makonde kwamba na mimi ni Makonde, sio mtu, ni jini. Nadhani hata Chris Brown mwenyewe atajua kwamba da, kweli huyu Makonde ni jini. Nadhani siku nilivyoenda Kongo, nilivyorudi, nilikuambia nilichokuja kukutana Kongo, mazingira ya Harmonize na baadhi ya wasanii wengine, nikaja nikakwambia kwa sababu nimefika Kongo wenyewe, nimekuja nimejikuta tofauti. Yaani nakuja Kongo najikuta superstar kwa sababu ya PTV. Watu wananichukia kwa sababu ya kumzungumzia Harmonize. Watu wananiita bwana, kwa nini? Hebu ingilieni kwenye hizo interviews, angalieni vizuri. Kuna nilipomponda Harmonize, watu wanaangalia mara mbili mbili. Nimekula kuku, nimelala vizuri, nimeishi vizuri, baada tu ya kuja kubaini kwamba kumbe Kibega sio mchawi wa Harmonize, kumbe huyu ni ndugu yake. Kwa hiyo kuna hali fulani ipo nzuri. Harmonize yuko sawa, anaenda vizuri ipasavyo kisanaa, na ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka akifanye. Ajitahidi amsimamishe na ndugu yetu Ibra azidi kusogea mbele zaidi, labda Ibra anaweza akabeba watoto wetu sisi. Yes.
Juzi kulikuwepo na taarifa ambazo zilisambaa mtandaoni kwamba imekuwaje mwanamuziki mkubwa duniani kama Chris Brown anamkubali Harmonize. Kwa nini Chris Brown asingemkubali Diamond Platnumz?
Harmonize anachokifanya Chris Brown kuna sehemu kimemvutia. Unajua kolabo za wasanii jinsi zilivyo, we unaweza ukahisi kwamba Diamond au Harmonize anafanya kolabo labda na Lil Wayne, ukahisi kwamba amelipa hela nyingi sana. Kumbe msanii anatokea kumpenda msanii mwenzie, anafanya naye kazi bila hata shilingi 100.
Na kuna msanii utamuona wewe mkubwa sana, ukaamini ameenda kufanya kolabo na msanii mkubwa bure kutumia vyeo vyao, kumbe amelipa pesa nyingi sana, kwa sababu unayeenda kufanya naye kolabo inawezekana wewe ndo unampenda, lakini yeye hajakukubali, ila kwa sababu ya pesa anafanya kolabo. Kuna management. Bwana, msanii wetu huyu Chris Brown, unataka kufanya naye kolabo Harmonize? Tunataka bilioni 600, anaweza akatoa. Ila anaweza Chris Brown akamkubali Harmonize. Mfano kama alivyokuwa mwenzetu hapa kakaangu, naweza kumuita kama brother Burna Boy. Amefanya ngoma na Harmonize, unaona kabisa kwamba Burna Boy ana mapenzi mapana na nani? Harmonize. Kwa hiyo yale mapenzi mapana ndo tunayoyazungumzia yanayofanya mpaka mtu haweze kwenda na wewe sawa. Kwa hiyo Chris Brown ubinafsi wake wenyewe umetokea kumpenda Harmonize. Ubinafsi wake ungempenda msanii mwingine nje akiwa Alikiba, akiwa Diamond. Napozungumzia mapenzi sio kwamba wanachukiana, kuna mapenzi yale kindaki ndaki. Si unanielewa? Tungeona angefanya nao kazi ya watu, lakini kama amekuja kuleta matamanio na kumpenda Harmonize, na maana kuna kitu yeye amevutiwa nacho Chris. Kwa hiyo hapo hapatumiki fitina, hapatumiki nongwa, hapatumiki kitu chochote, kwa sababu Chris Brown ana mapenzi ya dhati kwenye moyo wake na Harmonize. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe mwenye kuumia juu ya swala hilo, kajifungie ndani ulie, ukimaliza futa machozi ujue lile limewezekana. Kwa hiyo kama Chris Brown amempenda Harmonize, lazima wafanye kazi. Kwa hiyo Chris Brown ni mapenzi, ule ni ubinafsi wa mtu. Siwezi kukulazimisha wewe umpende waziri mkubwa, uje umchukue kakangu Omi hapa, au uje kunipenda mimi Kibega, uende ukamchukie labda mwanangu Dogo D au ukamchukie mwanangu Kadio. Hapana, inategemea wewe mwenyewe mapenzi yako yako vipi. Ni sehemu ya kuwekana huru. Au wewe babako na mamako ashawahi kukuchagulia mke wa kuoa?
Jamani, comment hapo chini.
Haijawahi kutokea. Kitambo sana. Tunaishi kisasa. Kwa hiyo kinachofanyika, mapenzi ya mtu hayaziwiliki. Kama mapenzi ya Chris Brown yamejitokeza kumpenda Harmonize, Diamond, Alikiba, sijui Mario, sijui wote wanatakiwa waungane na Harmonize. Ni sawasawa tumeenda kusimamisha timu yetu ya taifa kwenye mataifa mengine, niwe Simba, niwe Yanga, niwe Mtibwa, wote tunaungana kitu kimoja kusapoti taifa moja. Kwa hiyo kama Chris Brown ametokea kumuelewa Harmonize, wanafanya ngoma au wasanii wengi kitu kimoja kuipambania kazi ya Harmonize na Chris Brown izidi kwenda, kumaanisha kwamba Harmonize anaisimamisha Tanzania kidunia. Wasapoti hicho kitu, wasilete nongwa kwa sababu walimtaka Chris Brown wamefeli. Hilo lisiwepo, watafeli zaidi.
Okay.
Yes.
Labda ni nani atakuwa wa kwanza kufeli?
Wa kwanza kufeli katika wasanii wale ambao kwenye mioyo yao walimuhitaji Chris Brown alafu wamemkosa kwa namna moja ama nyingine. Siwezi kutaja majina kwa sababu naamini wapo ambao wanampenda Chris Brown wafanye nao kazi, ila hawawezi kuniambia mimi kwamba Kibega bwana, mimi namtaka Chris Brown lakini ananisumbua. Mimi namtaka Chris Brown lakini meneja yake anasumbua. Hawawezi kuniambia. Kwa hiyo siwezi kuwataja majina hata kama nitakuwa na wahisia, ila nazungumzia nafsi zao kama zipo, basi wajue hivyo kwamba waungane na mchizi kama amekubali kwenda sawa na Harmonize, walisimamisha taifa, maisha yaende mbele, kwa sababu hata sisi pia tunawategemea wao waweze kutuboost kwa namna moja ama nyingine. Yes.
Na hii yote ni baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuachia hii ngoma yake ya Single Again. Yaani ngoma hii ya Single Again ni ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa sana Harmonize kwa sababu ngoma imeenda viral kweli kweli.
Si baya sana kwa sababu mziki wetu wa sasa hivi umetekwa na mapenzi, na hata waganga wa kienyeji wakitaka kututapeli wanatutumilia kwenye njia za mapenzi. Atakwambia nina dawa za nguvu za kiume. Akija mwanamke atamwambia nina dawa nataka nikupe hiyo, mwanamke mwanaume akija atoki. Wanacheza na hisia zetu. Kwa hiyo Harmonize ametoa Single Again katika wakati ambao mapenzi yamekuwa maumivu asilimia kubwa.
Kwa hiyo hii ngoma ya Single Again imetoka wakati sahihi.
Wakati sahihi sana na sana, na ndio maana nikakwambia Harmonize yuko sawa na anafikiria na anawashauri sasa hivi wazuri, mambo yanaenda sawa ipasavyo. Naamini hata anaweza akatuwekea flyover kutokea hapa mpaka Mtwara.
Ati?
Tukapita juu Harmonize.
We, hebu ngoja kwanza irudi. Unasemaje?
Yaani kwa mwendo huu anaoenda nao, naamini Harmonize sasa anakoelekea ni kutuwekea flyover kuanzia Mbagala mpaka Mtwara. Nyimbo aloitoa Konde Boy Single Again ameitoa katika wakati sahihi. Nikuulize wewe swali dogo. Wewe sasa hivi ukitoa nyimbo ya ukimwi utakuwa umetoa wakati sahihi? Lakini kuna wakati nyimbo ya ukimwi ilikuwa unaitoa wakati sahihi. Feruzi leo angetoa leo nyimbo ya starehe isingeenda duniani kama ambavyo ilivyokaenda kipindi kile. Ina maana Single Again imetoka wakati sahihi. Maumivu ya mapenzi ni mapana, sio kwa Mwarabu, Mchina, Mzungu, Mswahili, kwa wote. Kwa ile nyimbo ina haki ya kwenda duniani ikamkuta kila mtu. Mapenzi yanaumiza.
Ulitegemea kumuona Harmonize anavunja rekodi kiasi hiki mwaka huu?
Mategemezi yangu yalikuwepo baada ya kuona kuna baadhi ya management zimeongezeka kubadilika, kwa sababu sasa hivi kakaangu Chopa simuoni muoni, ingawa bado yupo, lakini kuna watu wengine tu wako busy hasa. Ina maana kuna vitu amechambua yeye, ameweka sawa, amebadilisha mfumo. Sawa, amebadilisha mfumo tu. Kwa hiyo kuna mfumo fulani, ule mfumo nilivyouona nikaona kabisa kwamba Harmonize anaelekea kuzuri. Uwaga na dili na watu wakubwa ambao wanamsupport Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Sawa, uwaga na dili na wao. Nikishaona wao wanayumba yumba tu, basi najua hapa Harmonize anakosea, kwa sababu hao ni watu wakubwa ambao wanamsupport. Ila nikishaona hao watu wanaenda nayo sawa, basi naamini hapa Harmonize anaenda sawa, kwa sababu wanaokusupport. Mfano juzi kuna show moja kaipiga, kuna mshabiki alipanda kwenye stage, nikamwona kakaangu pale ambaye pia ni mtu ambaye anamsaidia kulinda usalama wake. Unamfahamu jina eh? Anaitwa nani? Mtaje basi, mtu mkubwa sana, anaitwa Mnyama.
Mudi.
Mudi Mnyama. Ilifikia time Harmonize akaambia Mudi Mnyama, tulia, huyo ni bosi wangu. Alikuwa yuko sahihi, maana yake ameingia mle kwa kiingilio ambacho kitamfanya Harmonize aendeshe maisha. Nikaona brother, respect kwa hili, heshima kubwa iwe juu yako. Hata kama nilikukosea kitu, basi kwa hili nitakuja kukuomba msamaha, kwa sababu sikufikiria kama itafikia time utajua umuhimu wa mtu kama huyo. Kwa hiyo vitu kama vile Harmonize vinanijengea picha ya kumuona kwamba Harmonize anazidi kwenda mbele zaidi. Hata kama nilikuwa na chuki, siwezi kuwa na chuki. Yes, wewe ukija kuwa na chuki katika mazingira kama hayo itakuwa ni tatizo, lakini naona kuna makosa yanafukiwa fukiwa. Harmonize anazidi kuwa binadamu mwingine, hata waliokamtangulia wakawa juu, naona wanazidi kurudi chini zaidi. Yes.
Wale wanamuziki ambao walimtangulia Harmonize sasa hivi wameshuka.
Kwa namna yoyote ile sasa hivi wamedrop. Kwa hiyo unapoikuta namba moja ya Harmonize huwezi kuikuta na mwingine namba moja, utaikuta inakuja nyuma, inabaki kuwa mkia. Kwa hiyo namba moja itaikuta Harmonize, nyingine inafuata. Kama Single Again iko namba moja, basi itakuja Double Again itakuwa namba mbili. Yaani ndo tunaenda hivyo. Yeah, haiwezekani Single Again iwe namba moja afu ije kutokea nyingine ikae namba moja hapo. Hilo litakuwa tatizo kidogo, sio kwa leo, baadaye sana. Ananifurahisha sasa hivi. Sijai kumtafuta hata kwa namna yoyote, lakini itafikia time nimtafute, nimpe hongera yangu live. Akinifukuza sawa, akinitukana sawa, lakini ajue kubaini tu kwamba da, kumbe mshikaji huyu kipo anachokielewa kwangu mimi ambacho nakifanya. Ndo maisha. Yes, anafanya kitu kizuri kwa sasa hivi, anakoelekea ni kukubwa sana. Kukubwa sana, Mungu amsaidie. Yeah.
Wewe kijana Makonde, Mungu amsaidie kijana aende mbali zaidi.
Afike mbali zaidi ili tuweze kukamilisha flyover yetu ya kutokea Mbagala mpaka Mtwara. Yeah.
Okay.
Lengo letu ni hilo.
Unadhani wasanii wakubwa wanapomkubali Harmonize, wasanii wa kibongobongo wanamtafakari nini Harmonize?
Sisi ni watu wa nongwa, sisi ni watu wa fitina. Kuna mnyamangu mmoja hivi anaitwa Konta, ana ngoma yake moja hivi, ndani kuna mistari anakwambia tunaishi na watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu. Ushaelewa? Hao wapo. Kwa hiyo hao ndio hao unaowazungumzia. Kadri uwezo wa Harmonize atakavyokuwa anapambana, jitihada, harakati, kutoa sadaka, kusaidia watu, bado wao wataendelea kushikilia hili kwamba tunaishi na watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu. Kwa hiyo hao ndio hao ambao umewazungumzia. Hao wapo na hawawezi kuisha, wataendelea kuwepo, ila Mwenyezi Mungu bado ataendelea kupambana kukupambania wewe kwa kile ambacho unacho. Kwani wewe juzi tu mimi nimepata habari wewe uko maisha mengine, lakini leo uko na mimi hapa. Kwa hiyo kama walileta mikono yao, Mwenyezi Mungu wa kwake ni mkubwa, ni mpana. Leo uko na mimi tena, tuko na PTV, naendelea kula good time na enjoy na kula vizuri kupitia PTV Company. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo la Mungu litabaki kuwa la Mungu, la mwanadamu linaishia hapa hapa duniani, na si bado tuna safari nyingine.
Kwa kumalizia malizia huu kwa upande wa muziki wa Bongo Flava, huu ni wakati wa nani kwenye muziki?
Katika wakati, yani tunapozungumzia muziki wa Bongo Flava, muziki wa Bongo Flava hauna mtu. Niwe mkweli tu juu ya hilo, nisije nikatenganisha mazingira. Muziki wa Bongo Flava jitihada zako na upepo wako. Sasa katika maisha wewe soma upepo. Sawa? Unaposoma upepo wako na uona huu upepo mimi mbona kama nakoenda ndo nakotoka, inabidi upepo unakoenda na wewe Uende nao. Ukiona upepo unakoenda kama ndo unakotoka, jaribu kupumzika, kudili na mazingira mengine. Alafu baadaye ukishaona upepo unaendana na wewe kwamba unakoenda ndo upepo unakoenda, basi hapo ongeza jitihada, pambana kwenda na ule upepo, kusudi ukikata ule upepo linakuwa tatizo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapozungumzia upande wa upepo, Harmonize anaenda na upepo wake, hatumii gharama, hatumii nguvu kubwa, anaenda na upepo wake. Huo ni upepo. Ndio maana nikakwambia sasa hivi hata mimi nifanye chochote nitakachokifanya, sawa, bado sitaonekana tatizo kwa Harmonize. Atakwambia huyo mwache afanye anachofanya, anipi kula, anisaidii chochote, ana faida na mimi, kwa sababu anachofuata ni upepo wake. Ila time upepo utakapokuwa uko tofauti, inawezekana akaona umuhimu wangu mimi, kwa sababu upepo utakuwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava hauna mtu mmoja, unaenda tu na upepo. Ndio maana waimbaji wengi na wote wanaweza, na kuna waimbaji wanaweza, sikufichi, wanaweza kuimba. Simkosoi Harmonize, tunazungumzia ule ukweli. Kwani unapokuwa na mkeo wewe ndo kwamba mzuri mke wako kuliko wanawake wote duniani, lakini umeamua kwamba maisha yangu niyaweke kwa huyu. Kwa hiyo ninapomaanisha ni kwamba Harmonize sio kwamba ni msanii anayejua kuimba mkali sana katika top 10 ya waimbaji. Hapana, wapo wakali zaidi ya yeye, iwe kwenye vocal, kwenye melody, kwenye utunzi, kwenye uandishi. Tunazungumzia upepo, nyakati. Kwa sababu sasa hivi unapozungumzia wakati huu Tanzania, unapozungumzia kiuongozi unazungumzia wakati wa Mama Samia. Kweli uongo? Wakati. Kwa tuangalie wakati ule upepo. Harmonize ni upepo wake. Kwa hiyo wamwachie upepo wake, wenye kujitambua wampe tu mawazo, wampe ongera, wazidi kumpa changamoto za kupambana ili azidi kuendana. Upepo utakapokata aweze kuishi maisha yake mazuri. Kama kijana anapokuwa mzee anaishiwa nguvu, lakini anakuwa amejiwekeza, anaishi vizuri, anakula vizuri, analala fresh. Kwa hiyo point ndo hiyo, Harmonize huu ni upepo wake, lakini mziki wa Bongo Flava hauna mmoja.
Pamoja sana.
Pamoja brother.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.